Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Yes, bana, kile kitu ambacho mashabiki wengi walikimisi sana kutoka kwa msanii Mwana FA, Mwana Falsafa, ebana, hatimaye leo kimetimia.
Mwana falsafa. Yeah.
Ebana, kitu ambacho amekifanya Mwana FA ni kutoa ngoma yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Gwiji.
Yeah. Gwiji.
Lakini tumeona amewashirikisha wasanii wengi mle ndani na tumeona Mwana FA akivizungumzia vitu vingi sana kwenye hii ngoma. Ebana, wewe umeiona?
E bwana, hii ngoma hii bwana, mimi nimeiona na nimeipokea vizuri kabisa na nimeicheza kabisa. Kuna sehemu nilikuwa kila nikitizama lazima nitikise kichwa kidogo. Na ngoma jamaa, kama unavyomfahamu mwana falsafa, jamaa akoseagi mzee. Jamaa akamuweka mle ndani Maua Sama na yule jamaa yule
Ya Nyoshi El Sadati mle ndani.
jamaa
Nimeona Nyoshi El Sadati mle ndani. E bwana, ameongelea vitu vingi sana na kusema kwamba Mwana FA wewe ni mfalme, wewe ni gwiji, wewe ni legendari mle ndani. Amezungumzia vitu vingi sana, akamfananisha, Nyoshi El Sadati akamwambia kwamba akamfananisha Mwana FA kwamba yeye ni kama Mobutu Sese Seko.
Yeah. Sese Seko,
Ameongea vitu vingi sana mle ndani na
Yeah, japo kuna sehemu nyingine alikuwa anaongea lugha gongana mle, mimi kama sijampata hivi. Ile jamaa ni Mkongomani au ni Okay.
nilikuwa naona anaongea Kikongo, Kikongomani mle ndani. Amemzungumzia sana Mwana FA na kusema kwamba Mwana FA ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania. Na nimeona comment nyingi sana, mashabiki wengi sana wakizungumzia kuhusiana na hii nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Gwiji. Unajua Mwana FA ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na Mwana FA ni mtu ambaye amekuwa akifuatiliwa sana hususan na mashabiki wengi sana wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania.
Na Mwana FA bwana amekaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma, na bila shaka kwa hivi kwa mwaka huu anaweza kama ameachia ngoma ngapi, ama hii ni ya kwanza ama ya pili kwa huu mwaka 2020?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini Mwana FA nadhani kwa mwaka huu toka umeanza, hii ni ngoma yake ya pili.
Inaweza kuwa ya pili eh?
Hii ni ngoma yake ya pili kwa sababu kuna ngoma yake ngoma ambayo aliiachia mwezi wa kwanza kama sikosei. Ile kidogo imenitoka kidogo jina lake, lakini ni ngoma ambayo kidogo aliuza sana ile. Aliuza sana na alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na ile ngoma. Lakini pia Mwana FA ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa karibu sana na mashabiki wengi nchini Tanzania, kutokana na ule umahiri wake wa kuimba.
Yes, yes.
Kwanza Mwana FA ni msanii ambaye wa muda mrefu sana na amekuwa kila kunapokucha ameonekana kama msanii ambaye anakuja na ubunifu mkubwa sana kwenye hizi nyimbo zake ambazo watu wengi wamekuwa wakimfuatilia.
Ambaye anakuja na ubunifu mwingi sana kwenye ngoma.
Lakini pia tumeona mle ndani amevitaja vitu vingi sana kwamba mara nyingi yeye amekuwa akimwamini sana Mungu kuhusiana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya.
Yeah. Yes. Yeah.
Na tumeona comment nyingi sana zikimiminika pale, mashabiki wengi sana wakiipongeza sana hii nyimbo ya Mwana FA ambayo inaenda kwa jina la Gwiji, wakisema kwamba Mwana FA wewe ni msanii, wewe ni gwiji kweli kweli.
Hey, gwiji. Kweli wewe ni gwiji kweli wa muziki wa Bongo Flava.
Na tumeona kwamba umekuwa ukifuata nyayo sana za Professor J. Tumeona kwamba wasanii wa kongwe wamekuwa na urafiki wa muda mrefu sana na ngoma zake nyingi sana zimekuwa zikifuatiliwa na kutizamwa mara nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususani mashabiki ambao wamekuwa wakiwakubali tokea miaka nenda rudi kwamba ni wasanii ambao hawana majigambo, hawana zile sifa zile za kutafuta sifa.
Yeah, yeah, yeah. Hawana majigambo.
Tumeona kwamba Mwana FA mle kama katupia vijembe hivi.
Lakini bwana, watu nakwambia bwana, hongera sana Mwana FA kwa ujio wa hii ngoma. Wewe kweli tunaamini kabisa wewe kweli ni mwana
Mwana Falsafa.
Lakini bwana, watu wengi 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 wamezidi kumpongeza Mwana FA kwamba bwana, ulikaa kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa hii kazi ambayo umeiachia ni bwana, kweli kweli bwana, ukimya wako umeonesha kwamba ulikuwa kazini, ulikuwa ukipanga mikakati jinsi gani sisi kama mashabiki utuletee kichupa ambacho kitatuonesha kwamba kweli bwana kazi yako kweli imewasili.
Ndio. Yes.
Lakini bwana, watu wanakuambia bwana, hongera sana Mwana FA kwa sababu wewe ni msanii pekee ambaye haunaga skendo za madem kama wasanii wengine tuliowazoea.
Yeah.
Unakuta labda demu ana bang na mlembo huyu, unakuta labda msanii fulani, unakuta labda msanii ana bang na mlembo huyu, kesho huyu. Lakini Mwana FA bwana, watu wanampongeza kwa kutokuwa na hizo tabia za kuruka na walembo wengi sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Na kitu ambacho nimeona mashabiki wengi sana wamempongeza Mwana FA ni kutokana na utulivu wake kwenye mziki huu wa Bongo Flava, namna unavyokwenda. Kwanza Mwana FA ni msomi, ni msomi ambaye ana stashahada ya biashara kama sikosei. Lakini Mwana FA ni msomi ambaye ana stashahada ya benki, ya ufanyakazi wa benki.
Okay.
Kwa sababu Mwana FA amesomea mambo ya economic. Mwana FA ni msanii ambaye ana stashahada ya economic.
Ndio maana nimeona mle jamaa wamecomment kwamba bwana, Mwana FA bwana ukoseagi bwana, unatembea mle mle na vina sahihi kabisa kwenye ngoma zako.
Ndio maana Mwana FA hata akikaa kwenye game hata akikaa zaidi ya miaka 3 hajatoa nyimbo yoyote, huwezi kukuta labda Mwana FA labda kaita vyombo mbalimbali vya habari ili kuweza kutafuta kiki ili kurudi kwenye game. Hicho kitu Mwana FA ndo kitu ambacho hajawahi kukifanya, na ndio maana nimeona mashabiki wengi sana wamekuwa wakimpongeza sana Mwana FA kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya na kuwapatia zawadi mashabiki zake ambao wamekuwa karibu sana kuweza kumfuatilia. Lakini pia ikumbukwe kwamba Mwana FA kwanza ni msanii ambaye ana CV yake ni ya usomi.
Yes.
Ndio maana tumeona kwamba hata anavyotoa video zake zimekuwa zikitizamwa sana na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia sana huyu msanii.
Wewe nimemwona mle bwana Maua Sama. Maua Sama bwana katisha sana mle ndani mzee.
Maua Sama ni msanii ambaye anafanya vizuri. Anafanya vizuri, na ukiona Mwana FA ametoa nyimbo akaamua labda kumshirikisha msanii yoyote, basi ujue kwamba Mwana FA anatambua uwezo wa msanii. Kwa hiyo ina maana Maua Sama kukaa pale kwenye hii video, Mwana FA ndio maana unaambiwa kwamba hakoseagi vitu kama hivi.
Yeah.
Kwamba Mwana FA kwanza sijawahi kusikia skendo yoyote labda kutoka na mlembo, labda kutafuta kiki ili aweze kurudi kwenye game. Tumeona hizi kiki zimekuwa zikifanywa na wasanii ambao labda hawana majina makubwa sana.
Kiukweli ukiangalia mle ndani, mimi nilichopenda mle ndani michano ya Mwana FA, lakini pia mwanadada Maua Sama.
Ni ile michano ya Mwana FA.
Maua Sama bwana, mimi nimependa ile sauti yake, katembea nyayo zile zile ambazo Mwana FA alikuwa anazihitaji, na ndio maana akamweka Maua Sama kae mle ndani. Sasa bwana, watu wanajiuliza
Unajua Maua Sama mle ndani amekaa kama Nicki Minaj vile.
Kuna sehemu bwana nimeona Maua Sama katembea vile kama Nicki Minaj hivi, kama mbele hivi.
Na nimeona hata mavazi ambayo Maua Sama amevaa mle ndani ni kama yale ambayo Nicki Minaj amekuwa akivaa.
Yeah.
Nicki Minaj unajua anapenda sana kuvaa magauni marefu hivi, afu hapa kwenye hapa inakuwa kama nampasua hivi.
Kama nampasua hivi.
Na ndio maana hata Maua Sama mle ndani ameonekana kishekisheki mle ndani na muonekano wake umekaa kama Nicki Minaj vile.
Yeah. Kwa hiki kitu bwana ambacho mwana falsafa Mwana FA mwenye muziki wake bwana, jamaa katuletea kichupa kizuri sana.
Kwanza mimi na
Si ni kwamba akaniletea mimi, ni maoni ya mashabiki ambao wanazidi kutoa maoni yao kwamba jamaa kaja na ngoma kali na ngoma tumeipokea vizuri kabisa.
ya
Cha muhimu ni kwamba kama bado huja subscribe channel yetu ya PTV Tanzania, fanya kusubscribe hapo, lakini pia dondosha comment hapo chini kuhusiana na hii ngoma ya Mwana FA pamoja na mwanadada Maua Sama.
Mwana FA
Ngoma inakwenda kwa jina la Gwiji.
gwiji.
Na ukiangalia bwana, ukipitia pitia zile comment watu wanasema bwana Mwana FA bwana Upo kimya sana bwana, hatujawahi kuona labda hata utangaze korabo na msanii yoyote Tanzania. Nyinyi tunawaona tumpo na AY tu, Mwana FA na AY na Professor J.
Yes. Ndio.
Kwa nini hawa hawapo karibu na Diamond, Alikiba hivi? Naonaga vipi kama mashabiki naona wanatoa povu hapa.
Kwanza mziki ambao anafanya mziki, kwanza mziki ambao anaufanya Mwana FA na msanii ambao na mziki anaofanya msanii kama Professor J na mziki ambao anaufanya ambao anaufanya AY ni imetofautiana kidogo. Miziki ambao wanafanya hao wasanii magwiji ni tofauti na miziki wanaofanya wasanii wengine kama kina Mbosso, kama kina Diamond Platnumz, kama kina Konde Boy aka Jeshi. Kidogo hawa ni wasanii, kwanza ni wasanii wa hip hop. Ni wasanii ambao wanafanya mziki wa hip hop. Kina Diamond Platnumz wao wanafanya mziki wa R&B. R&B au wengi wamezoea kwamba wabanapua. Lakini pia hawa wasanii kama Mwana FA na hawa magwiji hawa wakubwa hawa kina tulizoea kuwasikia kama kina Sugu, kina Professor J, kina Fid Q, ndio miziki ambao wanafanya kina Mwana FA. Akina AY ndo yani ndo hawa ndo level zao hawa. Kwa hiyo ina maana Mwana FA huwezi kumfananisha labda na Diamond Platnumz au Konde Boy. Mwana FA ni msanii ambaye anafanya mziki wa hip hop. Ndio maana unaona kwamba miziki yao kidogo hata wakitoa vichupa vyao kidogo mashabiki wengi wanakuwa mashabiki wengi walikuwa wamevimisi sana, walikuwa wamemisi sauti zao. Kwa hiyo ina maana Mwana FA ni msanii ambaye ana heshima kubwa sana nchini Tanzania.
Ndio maana akajiita mwana falsafa.
Mwana falsafa, na leo ametoa nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Gwiji.
Gwiji. Na hii bwana, watu wanakuambia bwana, Mwana FA bwana, hii ngoma inakwenda kwa jina la Gwiji.
Kwamba
Ina maana ndio unawajibu wale wasanii wote Bongo Dar es Salaam Tanzania kwa mawendo wa gwiji wa mziki wa Bongo Flava ama ni aje?
yeah.
Kwa sababu jina kama linatatiza hivi na mafumbo mengi sana yapo ndani yake.
Na ndio maana yeah, na ndio maana unajua msanii, unajua kwanza ikumbuke kwamba Mwana FA ni gwiji, ni gwiji wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Mwana FA ni msanii ambaye ana kipaji. Kwanza Mwana FA mziki wake unaimbika vizuri. Hata mimi mwenyewe naweza nikaimba baadhi ya mistari yake. Lakini kwa sababu unajua tumezoea kuona hawa wasanii ambao wamekuja kwa kasi sana. Lakini kwa mfano wale wasanii wa zamani miziki yao bado inadumu mpaka leo. Ndio maana yeye kaamua kujiita gwiji kutokana na wasanii wa zamani miziki yao inaishi mpaka leo tofauti.
Yaani kama na wajibu wasanii wa sasa kwamba jamani, nyinyi wasanii wa sasa mnaotamba, mkumbukeni kwamba magwiji tupo sisi, ndio wakongwe au muziki wa Bongo Flava.
Na ndio maana umeona kwamba Mwana FA mle katembea sana kwenye ile biti, kwenye ile verse yake ya kwanza ile ametembea sana mle ndani.
Lakini Mwana FA bwana anachanaga kimya, anachanaga, yani anaweza kumchana msanii mwenzake kwa mistari, tunawezi kujua na mchana nani.
Msanii yoyote wa hip hop mara nyingi yeye anachana tu kama kuchana. Maana yake kama jiwe linamfikia msanii yoyote yule ambaye labda ana hizo tabia. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba msanii yoyote wa hip hop yeye hapigi madongo, ila anapochana pale anarusha mawe. Kwa hiyo haijalishi kwamba hayo mawe yatamgusa nani, yoyote yule mawe hayo lazima anaweza akamgusa.
Tumeona wiki hii wasanii wengi sana wameachia ngoma. Unadhani hii sasa inaleta picha gani kwa wasanii? Yaani kama wanatonyana hivi kwamba bwana mimi naachia kesho kichupa hiki na wewe achia kesho kutwa kichupa hiki. Ukiangalia Harmonize kaachia ngoma mbili jana na masaa kadha wa kadha, Mwana Falsafa naye kadondosha ngoma. Picha gani hii kwa kumalizia malizia? Inaleta picha gani hii kwa kumalizia malizia ili tuwaache nao mashabiki waweze kutoa maoni yao?
Inaleta picha nzuri, inaleta picha nzuri, na ukiangalia kwamba wasanii wengi walikuwa wako likizo zaidi ya miezi mitatu kuhusiana na hili janga ambalo lilikuwa limetokea siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ina maana wasanii wengi walikuwa wanajibrand location, na ndio maana walikuwa wanaandaa vichupa. Ndio maana tumeona hata Harmonize ametoa nyimbo zake nyimbo mfululizo hapa siku mbili tatu hizi, ni kutokana na walikuwa gym. Walikuwa gym wakijibrand kule, wakijinoa.
Wakijinoa.
Ndio maana tumeona kwamba wasanii wengi wameachia ngoma nyingi sana. Kila kunapokucha leo unasikia mara Diamond katoa ngoma yake mpya, mara si Mwana FA katoa nyimbo mpya, mara si utasikia nani naye katoa nyimbo mpya. Kwa hiyo ina maana ni muendelezo bado unaendelea. Kwa hiyo tutaona mambo mengi, tutaona wasanii wengi wakiachia nyimbo nyingi sana, hususan huu mwezi wa 6 huu.
E bwana, ni muda wako sasa bwana mtazamaji wetu wa PTV Tanzania Kudrop comment yako hapo chini, like, share, subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Utakuwa miongoni mwa mafansi wakubwa kabisa kwenye channel yako ya kijanja kabisa, PTV Tanzania. PTV Tanzania ni channel ya kijanja kabisa.
Chama la wana.
Chama la wana. Subscribe hapo chini, subscribe hapo chini, ili mambo yaweze kwenda sawa. Ama ni aje?
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania. Ndio mpango, usio bana, eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?